Ni mali yangu. Zawadi, tunu zinaanza. Kama mtatii, kama mtashika, milango ya mbinguni itafunguka. Dunia itawaheshimu, itakuheshimu. Unajua dunia ina makabila kwa sababu ya miliki, lakini watu wote ni wanadamu, wanaitwa jina moja, wanadamu. Watu wote ni watoto wa nani? Wa Adamu. Na ndiyo maana Yesu anakuja kuokoa mwanadamu. Yesu anakuja kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo tunaishi tukiwa wanadamu. Biblia inasema wazi kwamba mwanadamu atazaliwa na atakufa. Kwa hiyo Mungu anamiliki. Twende. Nilisema Zaburi 24:1.
Kitabu cha Zaburi sura ya 24. Ya Bwana,
Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana.
dunia na wote wakaao ndani yake.
Dunia na wewe ukae katika dunia hii, wewe huyo huyo ni mali ya Bwana kabisa, haijabadilika. Hata ungehama ukaenda ukaa juani au kwenye mwezi, bado wewe ni mali ya Bwana. Siku ikifika, Bwana atakuchukulia huko huko kwenye jua. Zaburi 50:10 hadi 12.
Sura ya 50 mstari wa 10 mpaka 12, Biblia inasema, maana kila hayawani ni wangu,
Maana kila hayawani ni wangu,
na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashambani ni wangu.
wote na hata wanyama.
Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu na vyote viujazavyo.
Mungu anavyokwambia nitolee, nitakufungulia milango. Mungu hana njaa. Mungu hana shida. Kanzu ya Mungu haiishi, wala suruali haiishi, wala kitambaa hakiishi, wala viatu haviishi. Yeye Mungu haoti mvi kama punda anavyoota mvi. Hazeeki. Mungu haowi wala kuolewa, hana wa kuoa, hana. Yeye sio mtu. Ndio maana hata Yesu hakuoa. Sio mtu. Watu ndio wanadamu. Gari tunaipenda, lakini bila mafuta haiondoki. Au inaondoka? Lazima uweke mafuta. Hivyo kadhalika Mungu naye anatupenda sisi, lakini ameweka watumishi wake ulimwenguni, duniani mote, taifa lote, haijalishi wanaongea lugha gani, lakini hao ni watumishi wake, amewaweka ili wafanye kazi yake. Halafu wale humo humo kwenye matunda, wale humo humo kwenye mizabibu, wale humo humo kwenye kazi yake. Na mtu akipunja, amempunja Mungu. Mungu hana njaa, na mtu akipunja amejipunja mwenyewe. Mwambie jirani yako, Mungu hana njaa. Ukimpunja Mungu umejipunja mwenyewe. Hey, mbona Emmanuel, mbona husemi? Mwambie jirani yako. Narudia tena, ukimpunja Mungu hana njaa. Ukimpunja Mungu umejipunja mwenyewe. Zawadi. Amesemaje? Alisema acheni kujipunja wenyewe, mpeni Mungu vitu, tena vitu vikali vya kushindiliwa. Tuna muda mfupi. Ninyi hamjawahi kuona mazishi. Uliza walioenda kwenye mazishi, mtu anazikwa na pete, usiku ule ule wanakwenda kuvichukua majambazi. Kwa hiyo mtu haondoki na kitu. Hata ungemvalisha suti tano zote kamweka kwenye sanduku alafu kamzika, jioni masela yatakwenda kufukua kaburi, yatachukua suti alafu kwambia mbwa wewe ulikuwa unalinga. Mbwa wewe ulikuwa unalinga. Yatapiga lile maiti. Mbwa wewe ulikuwa unalinga. Alafu anachukua pete ya dhahabu, yanachukua koti, yanachukua vinguo vyote, viatu vya thamani vilivyokuwa kule kwenye sanduku. Ninyi mliweka maua na nini, lakini jamaa ameshachukua. Kwa hiyo mwanadamu haondoki na kitu. Alikuja bila kitu, ataondoka bila kitu. Na mwanadamu, ili ujue hata kama ni tajiri, kaburi anachimbiwa, Nguo ananunuliwa na watu wengine walio hai. Ndio, usikatae. Au wewe hujaenda kuchungulia pale alipokufa jirani yako, huendagi. Kama unaenda basi jifunze pale.